Na mtazamaji wa Supa TV, bado tupo katika tawi la Gerezani hapa Kariakoo. Moja ya watu walioweka historia katika siku hii adhimu kabisa ya tawi la Gerezani kutimiza mwaka mmoja.
Kwanza kabisa nipende kushukuru uongozi wa tawi la Gerezani. Ujue ni vitu vya nadra sana kutokea yani. Kutualika wachezaji wa zamani kama hivi yani. Mimi yani nimefarijika sana, manake ujue imenikumbusha kumbe wanayanga bado wanatuthamini sisi yani. Kuja kwangu hapa yani nimefarijika sana leo. Kwa hiyo yani kama isingekuwa mwanachama kule kwenye tawi langu la Mbezi ningekuja kuchukua wanachama hapa Gerezani yani. Maana ni kitu ambacho yani kimenipa faraja sana yani.
Mzee wangu, umekuwa ukipewa mwaliko maeneo mbalimbali, matukio mbalimbali ya Dar es Salaam Young Africans. Leo umepata nafasi ama bahati ya kushiriki siku hii adhimu kabisa. Utofauti wake unauona vipi? Utofauti wa matawi mengine na tawi la Gerezani upo wapi, na unalipi la kuasii baada ya kutimiza mwaka mmoja na kuianza safari ya kutimiza mwaka mwingine?
Ujue kabisa ni watu kwanza wamejipanga. Ukija ukaangalia wako rasmi. Ukienda ni ukija hapa kwenye tawi unakaribishwa kabisa yani mjengoni. Kama unataka kujiunga unakaribishwa ofisini. Sio kwamba unakaribishwa labda vijiweni, ni rasmi yani. Ndio maana yani tawi naweza nikasema yani kwa matawi yetu mengine inatakiwa kitu kama hiki wajaribu kukiunda. Ujue sasa hivi Yanga Afrika inaongozwa na vijana, inatakiwa iende kisasa zaidi yani, kama ili tawi la Gerezani lilivyofanya yani.
Lipi umejifunza ambalo utaondoka nalo siku ya leo kulipeleka katika tawi lako la Mbezi na kuhakikisha kwamba lina manufaa kuisogeza mbele Young Africans, kusogeza mbele wananchi wako na kusogeza mbele tawi lako?
Kwanza kabisa hata kwenye tawi langu la Mbezi kule Mbezi Makabe, naenda kuwaambia natakiwa tuwe na anwani, tuwe na box ili hata watu wanapotaka kuja kujiunga kwenye wanachama wanajua wanatupata wapi yani, kama ili tawi la Gerezani yani. Hapa sasa hivi tawi la Gerezani kwa mtu yoyote huwezi ukahangaika yani. Unajua ukitaka kujiunga kwenye tawi la Gerezani unaenda kwenye ofisi gani ili ukawe mwanachama na upate kadi yani. Ni vitu ambavyo yani vimenipa faraja sana na uhakika tapeleka kwenye tawi langu la Mbezi Makabe yani.
Wanachama wa Gerezani wamejisajili kwa idadi kubwa sana. Vipi kwa upande wako, wanachama idadi yake ni kubwa ama idadi yake bado ndogo ila kuna uhitajiko wa kuinua juu?
Nashukuru ujue kwa mimi kwanza nashukuru ujue kwa kule Makabe mwamko kidogo ulikuwa ni mdogo. Lakini baada ya hamasa kuanza mimi nilianza kujitolea yani. Na bahati nzuri ujue kama unavyojua ujue unapokuwa mchezaji unafahamika yani. Sasa niliamua kufanya kazi ya ziada kutangaza ni kwenye media.
Wapi waongeze na wapi wapunguze ili Dar es Salaam Young Africans izidi kuipeperusha bendera huko ambapo watashiriki Champions League msimu huu?
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema ujue watu au wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika natakiwa tuwe kitu kimoja. Uongozi wa injinia umeingia madarakani, natakiwa tuusupport. Na umeshaanza kuonesha cheche yani. Kitu kikubwa kinachotakiwa kuusupport. Ujue tukiusupport uongozi na uhakika hata vijana wetu wakina Jobu, wakina Mwamnyeto watapeperusha vizuri bendera ya Yanga Afrika. Ni kitu ambacho mimi kinanipa faraja sana kuona yeye ni injinia. Ujue kitu kikubwa ambacho injinia anachokifanya, ana kiu na maendeleo. Anataka kuitoa Yanga ilipokuwa miaka ya kina Bakari Malima kuipeleka Yanga ya kina Dickson Job, ya kina Mayele, iwe Yanga ya mataji, Yanga ya furaha yani. Ni kitu ambacho yani mimi na uhakika tukimpa support engineer na uhakika tutafika mbali sana na watu wa Yanga Afrika.
Mzee wangu, la mwisho kabisa kabisa, Dar es Salaam Young Africans ya msimu uliopita uliweza kushuhudia. Yanga ya msimu huu ligi imeshaanza, imechukua pointi 6 ugenini, michezo miwili migumu kabisa, siku chache za mapumziko. Inajiandaa na mwendelezo wa ligi, inajiandaa na kuanza preliminary round ya Champions League. Unaiona Yanga kwenda kutetea ubingwa, kuchukua makombe yake yote matatu, na unaiona Yanga kuianza safari yake vyema kabisa hatua ya awali dhidi ya Zalan.
Mimi yani kwa Yanga msimu huu sina mashaka nayo. Kwenye makundi kuna kitu fulani tutakuwa tumeshakipata pale. Alafu baadaye tunakwenda hatua kwa hatua tunaitafuta robo finali. Kwa Yanga hii na uhakika kabisa kama wanachama tukiungana tukiwa kitu kimoja tukimsapoti Injinia, na uhakika tutafika mbali sana, ni zaidi ya miaka miwili mitatu, kama sio kuingia kwenye nusu fainali tunaweza tukaingia kwenye fainali. Maanake bahati nzuri ujue injinia ni mshindani wa kweli kweli yani.
Nikutakie kila la heri, nikutakie usiku mwema na nikutakie kila la heri na timu yako ya Dar es Salaam Young Africans.
Nalishukuru sana tawi la Gerezani, limenifunza kitu fulani yani.
Asante sana.
Kazi njema.
Naam, huyo alikuwa Bakari Malima, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans ambaye aliweza kupata bahati ya kuwepo katika siku adhimu kabisa ya kuhitimisha mwaka mmoja katika tawi hili la Gerezani. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Rashid Boy.